Mtu unakula unashangaa tu ukiwa unakula. Hello? Umekaa unaangalia TV mara ghafla kata kata ide. Wewe you are burning. Umekaa hapa nikiwa naongea, unakuwa unasikia moyo wako unatetema kama naongea na wewe. Unakuwa unasikia hapa nanisema mimi yani ay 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 ay. Unasikia you are burning. Hapo wewe ndo wewe sasa, ndo wewe, ndo wewe yani. Hello?
Amen.
Lakini kuna mwingine naongea hapa tangu naanza kuongea it doesn't make sense. Yani haileti maana kwake. Yupo tu anasikia kama mastori fulani fulani hivi. Na anaweza kabaki hivyo for years, kwa miaka. Hello? You don't burn. Huchemki kule ndani, huwaki. Taa yako imezima. Hello? Haya nayo kutajia ndio anazimisha taa yako haya. Masumbufu ya dunia. Hasira. Kutokusamehe. Haya yakikaa ndani ya moyo wako yatakufanya taa yako izimike. So you will be a Christian by just a name, not in actions. Unakuwa Mkristo wa jina tu, lakini matendo yako zero. Hello? Huu uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, I'm telling you, kabla hujasengenya utajisikia vibaya. Au ukimaliza tu kusengenya, ghafla utajisikia vibaya. Kwa nini nimesema vibaya? Unajua Mama David bwana, mimi nikiwa na mwana naona kama anajidaidai, anajisema, anajisogeza karibu na baba, anajisogeza, anasema, unaongea, ukimaliza ghafla unasikia ghafla umekuwa mkavu. Sasa wale ambao wameshaanza kuzoea kutembea na Mungu, unanisikia? Anajisikia nimepoteza kitu, kuna kitu nimepoteza kwa sababu ya hizi story hizi. Siku nyingine kabla hajaanza kupiga hizo story, anajikagua kwanza.
Amen.
Nisije nikapoteza ule uwepo wa Mungu. You take it for granted just because you don't have something to lose. Huna kitu cha kupoteza. I value the presence na uheshimu uwepo wa Mungu. Ukiona na wakaripia praise and worship wakiwa kwa hapo, ukaona na wakaripia, unaweza kusema huyu mchungaji mbona mkali sana? Hapana. Kuna eneo fulani wamegusa ambalo huwa naliheshimu sana. Halafu wametaka kuleta utani. Hello? Hello? Ukiheshimu hilo eneo, utaona mtu analichezea ukamchekea. No. No. Okay. Wanaume simpo, wanaume. Wanaume simpo. Wanawake simpo. Sasa angalia, fikiria mwanamume asiye wako. Halo? Alafu aje akushike makalio. Mwanaume asiye wako. Hiyo hasira unayokuwa nayo inakuwa ya kawaida. Mwanamume asiye wako, huna interest naye, si ndio? Si mume wako. Halafu tu from nowhere anakushika tu makalio. Kama wewe labda ni kahaba sawa. Lakini kama sio kahaba, hauko sokoni. Halo?
Amen.
Akishika tu unaambia wewe kaka, hebu jiheshimu basi. Halo? Hebu jiheshimu basi, kwa nini unafanya hivyo?
Amen.
Wewe kaka, mimi najiheshimu we. Umeona sasa?
Amen.
Labda wale walioko sokoni sasa, ukienda kule Sinza, Mwananyamala au wapi wapi huko, wale walioko sokoni, huyo akifika mwanaume hamjui, mweusi mweupe, si yukoje yukoje yukoje, kichoko kiko huku, vyovyote vile alivyo, anachoangalia tu ni pesa. Hata akimshika no problem. Sasa wewe aje kuguse, akushike maziwa yako, halafu sio mume wako, ashike tu pale usiki uone utakavyomfanya. Halo?
Utatafuta matusi hata kama huna. Weka kana na nini? Hilo hilo ulilowaza wewe, hilo hilo. Hilo ulilowaza wewe. Unatukana. Kwa nini? Kwa sababu amegusa mahali ambapo ndio heshima yako ilipo. Ndio utu wako ulipo. Ndio thamani yako ilipo. Hello? Thamani yangu mimi ni kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Kama naongea na watu leo, Mungu wasaidie hawa viumbe. Thamani yangu mimi ni kwenye uwepo wa Mungu. Hapo mtu asiguse. Niwe natembea naelekea Kariakoo, nikisikia ghafla uwepo wa Mungu umekata kwangu, matatizo yanaanzia hapo. Huyu mama mwe mnamhurumiaga tu. Halo? Yaani mimi tunatembea mara ghafla tumepita mtaa fulani, kasikia uwepo wa Mungu umetoka ghafla pa. Nikamwambia we, na mtu toke huko. Sasa baba nataka nikaangalie na nini pale. Twende. Sasa ni twende. Sasa nini? Anatamani labda nimuelezee, ni explain kila kitu, naambia twende, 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 twende. Hello? Lakini nini kimetokea? Ghafla uwepo umetokea, umetoweka pa. Niko na watu tunapiga story, unakuta siku zingine ananiletea simu. Shangazi nataka kusalimie. Naambia wewe, wewe, wewe. Wewe. Shangazi ni mtu mzuri, si ndio? Mama mdogo ni mtu mzuri, si ndio? Na mimi kuna wakati nataka kuwasalimia, lakini kuna wakati nikitaka tu nichukue hiyo simu ghafla nasikia kuna mifumo kule ndani inavurugika. Naambia hapana. Kwa najua hawezi kunipa simu mpaka aniulize. Msimlaumu. Hello? Hello? Hawezi kunipa simu mpaka aniulize. Aweke simu pembeni, mama mdogo nataka kusalimie, unasemaje? Ndio nione kama connection ziko vizuri, naambia nipe. Niwaambie, usipouthamini uwepo wa Mungu, hautautunza. Kule mbele labda ningeweza kuambia muda. Usipouthamini utakuwa unakuja na kuondoka, unapotea mwaka mzima mkavu. Upo tu unawashangaa shangaa wenzao kanisani na umbea umbea mwingi tu. Unaona huko kwa Janet leo, huko kwa nani? Huko kwa Deborah. Unaongea tu umbea umbea tu. Lawama lawama, kulalamika lalamika tu. Hautaupata uwepo wa Mungu mpaka uuthamini. Halo? Ukiuthamini hautauchezea chezea. Ukianza kuabudu Mungu unaishi, afa akaja mtu akakugusa, hilo jicho wewe wewe, yani unamwangalia kwa jicho la ole wako uongee pumba. Yani jicho unalomwangalia nalo ni ile la ole wako uongee pumba. Yani hicho kilichokufanya ukaja kunitoa kwenye uwepo wa Mungu, hicho ole wako kiwe ni pumba. Wengine unaona kama ndio opportunity, yani ndio kanafasi, ndio fursa ya wewe kurelax kidogo. Ulikuwa wamekutabisha sana, wana praise wanakuambia inama inama inama, kila mmoja mbele za Mungu inama. Unaona aibu kubaki peke yako, inabidi tu iname. Sasa ametokea mtu amekugusa, unasema afadhali napata kisingizio kwamba kuna mtu angalau amenigusa niongee naye. Halo? Uthamini uwepo wa Mungu. Haleluya. Thamini uwepo wa Mungu. Thamini wakati wako wa kuwa na Mungu. Ule wakati wa kuabudu uthamini. Lakini epuka yale mambo ambayo yanaweza kukuondolea uwepo wa Mungu. Kila mtu ujichunguze, unayajua. Mengine tutatarajia siku nyingine labda. Yale ambayo yanaweza kukufanya ukatoka kwenye uwepo wa Mungu. Ukiyajua hayo, yaepuke. Haleluya. Yaepuke na utakuwa salama. Usipouthamini uwepo wa Mungu, hautakaa kwako. Mapepo yakimwingia mtu, hata wewe unayapenda au huyapendi, hayaondoki. Halo? Mungu Ukiwa humpendi, anaondoka. Halo? Anapiga aku. Aku. Mimi sitaki matatizo. Halo? Yaani Mungu anafanyaje? Aku. Mimi sitaki matatizo. Alazimishi kukaa na wewe, Ni wewe kumtamani, kumuhitaji, kumpenda ndio kunamfanya aweke makao kwako. Sikia, Yesu anasema mtu akinipenda, Baba yangu atampenda. Na mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao pamoja naye na tutajidhihirisha kwake. Haleluya. Lakini wewe umekaa tu unasema tu itatokea tu, itakujaga tu na mimi kwangu, itakujaga tu kwangu, ila huthamini. Unaona watu wanakutoa kwenye uwepo, unaona sawa tu. Wanakupigisha mastori ya umbea umbea, unasema sawa tu. Na mimi niwaambie, najua wengi hapa mmemanage, mmeweza kushinda dhambi nyingi. Hata ikitokea umezini, najua mwanangu ni mara moja kwa mwaka, najua, si ndio? Si ndio? Sema ndio baba. Hapo najua unajitahidi, si ndio? Lakini masengenyo na umbea vinaua uwepo wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Halo? Kwa sababu haionekani kama ni dhambi. Huwa kuna masengenyo yale matakatifu. Jamani, tuliombea kanisa la Mungu. Tunakoelekea mimi sipaelewi kabisa. Tuliombea kanisa la Mungu. Leo mchungaji, Haja kavaa hiyo tai leo nakwambia. Masengenyo hayo lakini. Wewe ni mke wake kwani? Halo? Tai ya mchungaji inakuhusu wewe, inakuhusu? Halo? Haikuhusu. Anakuja amevaa hiyo tai nakwambia. Yaani tai hii imepauka. Yaani tai sielewi. Jamani, tuliombea kanisa la Mungu kwa kweli. Yaani tuliombea kanisa la Mungu kwa kweli. Mchungaji yuko mbele tu. Anamwangalia kijicho. Mke wake anamwangalia kijicho jamani. Tuwaombee na watumishi wa Mungu. Huo unaitwaga umbea mtakatifu. Yaani unakaweka kwa namna fulani kaonekane kama unaweka prayer point ya kuomba. Kama ni kitakatifu hivi lakini ni umbea tu. Halo?